Zoezi la kuwapa dawa ya minyoo wanafunzi wote wa shule za msingi walio kati ya umri wa miaka 2 na 14 katika shule zote za msingi kaunti ya Trans Nzoia liliendeshwa chini ya maafisa wa Wizara ya Afya kwa madhumuni ya kuboresha afya kwa wanafunzi. Zoezi hilo liliendeshwa katika shule zote za msingi kaunti ya Trans Nzoia na linanuia kuboresha afya kwa wanafunzi, hatua ambayo itasaidia pia kuboresha mazingira yao ya elimu. Katika shule ya msingi ya Showground mjini Kitale, zoezi hilo liliendeshwa vyema huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Raphael Wanyonyi akisema zaidi ya wanafunzi 376 walipokea dawa hizo za kukabiliana na minyoo mwilini mwao.
In this school we have a population of 376 pupils in primary and also in primary 1 and 2, that is ECD, we have around 57 pupils. So the process is on. The teacher in charge of the process of deworming, Ms. Oktoy, is now in the field giving out the medicine for deworming.
Aidha, Bwana Wanyonyi alipongeza hatua ya serikali kuendesha zoezi hilo akihoji kuwa itasaidia pakubwa kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni, huku akiirai Wizara ya Afya kuendeleza shughuli hiyo siku za usoni ili kusaidia kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni.
And we still urge the Ministry of Health also to continue doing this activity so that the number of pupils increase in the school. Also, we have outsiders whom we told they have to bring those children who are just at home to join us so that they are also given the medicine. And we are still waiting for them to come as the process is still on. We are happy and with also the visitors from the Ministry of Health who have come to also see what is going on.
Kauli yake ilitiliwa mkazo na mwalimu wa afya katika shule hiyo Bi Ruth Mtonyi.
Naomba kwamba liendelee hata mara mbili kwa mwaka badala ya mara moja, kwa vile ni jambo ambalo ni nzuri na tunalijivunia kwa sababu watoto hawa mara nyingi hawana uwezo, wazazi wao hawana uwezo kwenda kuwapeleka katika hospitali ili waweze kupata tiba hizi. Wanapowaletea katika shule, tunaona kwamba kila mtoto anafaidika. Mtoto anapokuwa na shida ya minyoo, mara nyingi hata masomo yake hayashiki vizuri. Unaona kwamba unapofundisha kama mwalimu, unaona mtoto huyu ana unyonge fulani, ana udhaifu. Kwa hivyo hawezi hata kutega sikio aweze kumsikiliza mwalimu vizuri, kwa sababu pengine tumbo lake lina shida na mambo kama hayo.
Kwa upande wao, wanafunzi wa shule hiyo wameelezea furaha yao kufuatia hatua ya Wizara ya Afya kuendesha zoezi hilo, jambo ambalo wamesema litasaidia kuimarisha masomo yao.
Jina yangu ni Bradley Barasa na mimi ndo rais wa shule hii, na tumefurahia sana ujio wenyu, tunafurahi ilioje. Tulikuwa tumearifiwa mapema na tulikuwa tumejiandaa vilivyo, na tumefurahi sana kwa kuangamiza minyoo. Sasa hivi wanafunzi walio na minyoo wanaweza kusoma vizuri na wanaweza kuwa na afya bora. Asanteni sana.
Kwa majina ni Daisy Emali, niko darasa la 7 na mimi ni waziri wa elimu katika shule hii. Ningependa kuwashukuru kwa kuwa mmetusaidia sana na mmeweza kutusaidia elimu yetu. Sasa hivi wanafunzi darasani wako salama na wale waliokuwa wagonjwa, nikifikiri tukimaliza siku ya leo wote watakuwa salama. Hakuna yule ambaye atalia tatizo ya tumbo ama yule ambaye atakuwa na shida yoyote. Wote madarasani watakuwa vyema.
Kadhalika, afisa aliyesimamia kitengo cha afya katika shule za umma Julius Mtinda alithibitisha kuwa shughuli yenyewe iliendeshwa ipasavyo.
Julius Mtinda, afisa wa afya katika hii kaunti, nasimamia kitengo cha afya mashule. Kwa siku ya leo tulikuwa tunachanja watoto kwa Programu ya National School Based Deworming Program, na watoto kuanzia miaka 2 hadi miaka 14 wameweza kupata hii chanjo kwa shule zote za umma na pia shule za kibinafsi. Shughuli yenyewe imekuwa ya kufana sana kwa sababu madawa yamekuwa ya kutosha, watoto wameweza kupata hiyo madawa ya minyoo na hakujakuwa na ukosefu wa zile forms ambazo zinahitajika kutumika wakati wa hiyo campaign.
Stella Wanyama, ITV, Trans Nzoia.